Mama, bado unafikiria kuhusu jana? Sofia mwanangu, yule kijana Maige. Kwa nini mama unamfikiria sana yule mfanyakazi?
Umeshawahi kuona mkono wake vizuri?
Hapana, kwa nini?
Ana alama ya kuzalia ile ile kama ya Mateo.
Mama, watu wengi wana alama za kuzaliwa.
Lakini ile alama iko sehemu ile ile.
Mama, Maige hawezi kuwa Mateo.
Hata mimi sikubaliani nalo kwa sababu mwanangu aliungua moto.
Mama, punguza kulia, inatufanya sisi kuwa wanyonge.
Ni ngumu mwanangu kusahau.
Maige? Ndiyo Carlos. Bwana Castillo anataka kukuona. Sasa hivi? Ndiyo. Yuko ofisini kwake? Ndiyo. Sawa, naenda.
Huyu Maige ni mfanyakazi mpya hapa, lakini kila mtu anaongelea sana. Tangu aje kwenye kampuni, wazazi wangu wamekuwa wakimzungumzia sana. Na wazazi wangu wakimwona, wamekuwa wakipata na hisia kali sana. Bwana Maige, bado unafanya kazi tu, muda umeenda sana.
Nataka kujifunza mfumo wa kampuni.
Unafanya kazi sana.
Nina sababu.
Sababu gani?
Nataka kumwangusha mtu fulani.
Mtu gani huyo?
Huwezi kumjua.
Basi mimi natangulia, tutakutana kesho.
Haina shida.
Naondoka sasa. Imefanya nianze kuogopa sasa.
Nani, mbona umesimama hapa kwa muda sasa? Naongea na wewe, mbona unijibu? Au jina lako ni nani na umetokea wapi?
Hivi wewe mtoto unakuwa kama mwandishi wa habari, unaitwa nani?
Hamis.
Ni Hamis tu, kwani unaba?
Hilo si muhimu, kwa sababu hata wewe hutaki kuniambia wewe ni nani.
Toka hapa.
Yaani uko serious tu muda wote.
Yeah, it's me. You came looking for me again?
Kumbe ni wewe tena.
Ndio, ni mimi. Nikusaidie nini?
Sina shida na wewe.
Unamtafuta nani?
Nataka nimwone mfanyakazi wetu mpya. Dada alisema ni mtu wa tofauti sana.
Kumbe wewe ni mtoto wa boss.
Haina haja.
Mfanyakazi mpya ndio mimi. Labda nikusaidie nini?
Huwezi kuwa na sifa ambazo dada yangu alikuwa akizitaja.
Labda siku moja utanielewa.
Kwa kipi?
Kwanza dada yako ananiheshimu kama kaka yake.
Kamwe siwezi kukuchukulia kama kaka.
Labda siku moja itatokea.
Mbona yule kijana ninatokea kumzoea sasa?
Ulianza kama utani. Alikuwa serious kama sufuria lililobanikiwa michembe. Uso wake ulikuwa umekunjamana kama shepu isiyo na grease. Nimeanza kukumbuka matani yake, usiriazi wake pamoja na ongea yake.
Boss, unaniita?
Ndiyo, nimekuita.
Sawa, kuna nini?
Tuna jambo la kuzungumzia.
Nakusikiliza boss.
Nataka nikuulize maswali machache tu.
Unaweza kuuliza boss.
Sawa. Ulizaliwa wapi?
Nyumbani kwetu ni sehemu za mbali sana.
Wapi huko?
Natokea Quezon Province.
Quezon Province?
Ndio, baba yangu ni mpiganaji.
Baba yako ni mpiganaji kingine umetokea Quezon Province?
Ndio, baba yangu ni mpiganaji.
Ndio, inabidi miili yetu ikomae kwa mazoezi. Usiwe mzembe sana Antonio. Sawa, nitaimarika.
Antonio, hii sio mchezo. Siwezi kuruhusu nchi yangu iteketee.
Acha ujinga Castillo. Nilipokuwa mdogo nilifanya makosa, lakini kwa sasa siwezi. Castillo, nini kimekupata?
Nimeamua kukaa upande wa uzalendo. Castillo, haiwezekani nipatie hiyo limoti. Limoti iko mbali sana, hivyo huwezi kuilipua serikali.
Miaka mingi tumeusuka huu mpango.
Naelewa hilo Antonio.
Kwa nini leo umenisaliti?
Labda baba yako anaitwa jina lingine tofauti na Ramon Vergara.
Hapana.
Labda hujawahi kusikia akiitwa Antonio?
Hapana. Kwa nini unaniuliza hivyo boss?
Hapana, unaweza kwenda kuendelea na kazi. Ramon, huyu ni mtoto wa nani?
Kuanzia leo huyu ni mwanangu.
Hapana. Hapa kuna kitu.
Maige, nina swali.
Uliza.
Umewahi kuwatafuta wazazi wako wa zamani?
Wazazi wangu wako hai.
Namaanisha kabla ya hao.
Hapana, Ramon ndiye baba yangu. Mbona waniuliza hivyo? Hata baba yako ameniuliza hiyo.
Tutaongea kesho.
Mbona sielewi? Au wameshaanza kunishuku?
Haiwezekani, hakuna rekodi ya kuzaliwa.
In the dark of night, I walk alone. Memories of a past I've never known. Faces in the shadows, whispers